Habari za wakati huu, poleni sana kwa kusubiri, lakini malkia wetu ambaye alitufanya tusubirie kwa masaa yote hayo ameshawasili ndani ya nyumba. Kwa hiyo hivi sasa kinachoendelea ni special launch ya uzinduzi rasmi wa SS20 kutoka kampuni ya Philips. Ni simu mpya ambayo kampuni hii wamekuja kutuelezea, simu ambayo ina kioo angavu cha kamera manake HD kwa picha safi kabisa, lakini pia specifications zake ni bora, lakini simu ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye kiwanda au kwenye industry ya mawasiliano hapa Tanzania. Tunaye meneja wa kampuni ya Philips Tanzania, ataanza kutuelezea, kujitambulisha uweze kumfahamu, lakini atatuelezea product yetu kwa ukubwa na ina maana gani na kwa nini leo yuko hapa. Mr. Alex, karibu sana, the floor is yours. Waambie Watanzania wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati nini ambacho mweletea leo kutoka kwenye kampuni ya Philips. Karibu sana.
Asante ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Alex kama alivyonitambulisha. Ni meneja wa kampuni ya Philips. Kwa kuanza, Philips tumekuletea simu ambazo sasa hivi zinapatikana kwa Tanzania nzima. Tunaifahamu Philips ni simu ambayo imekuwa ikiproduce vitu vyenye ubora na vinavyodumu kwa muda, na tuna simu aina ya Philips Essence 20. Leo ni siku maridhawa kabisa ya kuitambulisha kwenu, ambayo nitaongelea brand kwa ujumla, alafu nitamkaribisha meneja mauzo wa kampuni ya Philips aweze kuendelea. Lakini ni kwamba hii simu tayari ipo sokoni na leo tunaifanya uzinduzi rasmi na inapatikana kwa shilingi 270,000 tu ya Kitanzania, ni bei elekezi ya kampuni na inapatikana maduka yote ya Tanzania, na tayari kuna aina nyingine ya simu, zipo aina tatu kwa sasa sokoni. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajipatie kilicho bora kwa bei nafuu, na tunajua ubora wa Philips. Kwa hiyo tunawakaribisha, naomba nimkaribishe meneja mauzo kutokea Philips naye atuambie.
Okay, jina langu naitwa Jacqueline Steven, kama alivyonitambulisha meneja wa brand ya Philips. Mimi ni meneja mauzo kutoka Philips. Tumewaletea SS20 jamani. Hii simu ni nzuri. Ni kama tunavyojua brand ya Philips ni brand ambayo inaaminika kwa simu ambazo ni kwa bidhaa ambazo ni nzuri na zenye ubora zaidi. SS20 imekuja kipekee kabisa, ina uwezo mkubwa wa kamera ambayo ni 50 megapixel, megapixel 50. Jamani, kamera yake ni nzuri, hiyo ni kamera ya nyuma, na pia ina GB 128, hiyo ni storage yake. Pia imekuja na RAM ya 8 GB ambayo una uwezo wa kufanya kazi zako. RAM inasaidia simu hata iwe nyepesi kwenye kufungua application, kwenye kufanya vitu application kwenye simu ziende kwa urahisi zaidi. Pia SS20 kioo chake ni kikubwa, kina inchi 6.6 na ni full HD, kwamba utaona vitu ambavyo ni clear kabisa bila tatizo lolote. Hata wale kama ni kwa wanafunzi, unaweza kusoma notes zako kwa uzuri zaidi kwa sababu kioo chake ni kikubwa. Kitu kizuri zaidi kwenye hii simu ni very portable, na tutaiona hapo baadaye jinsi inavyoonekana yenyewe kabisa. Ni simu nzuri, portable, hata ukishika mkononi una feel kweli umeshika kitu kizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania. Kama tulivyosikia bei yake ni rahisi, ni nafuu sana, ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford kununua. Ndio kitu pekee sana kwenye SS20 kwamba unapata simu ambayo ina sifa nzuri, megapixel 50, betri yake ni 5000 milliampere, ina uwezo mkubwa wa betri. Sawa, ina GB nyingi 128 storage, unahifadhi mafaili yako, picha, kila kitu, na bado kamera yake ni nzuri na kwa bei yake ni rafiki kabisa, 270,000 tu. Karibuni sana. Hiyo ni SS20 Philips. Asante.
Bana, sasa.
Actress kama ambavyo wengi mnanifahamu. Hii hapa ndo simu yetu, nadhani mnaiona. Meneja, unaweza kutuashia?
Yeah, ngoja niwashe. Kama mnavyoona umbo lake ni zuri, mpangilio wa kamera umekaa vizuri, na kwa kuongezea simu ni nzuri kwenye upande wa processor kama alivyoeleza meneja mauzo. Processor yake ni kubwa, inaweza kuprocess vitu kwa haraka, na pia ni very portable kama mnavyoiona. Ngoja nitoe cover muione vizuri. Na pia ina uwezo mkubwa wa memory na 128 kwa RAM 8. Kwa hiyo kama mnavyoona Nimeiwasha, naandika Philips. Kwa hiyo ni product bora kabisa katika product zetu. Kama mnavyoiona inawaka kwa haraka zaidi na sio nzito kama zingine. Ni simu ambayo ina processor kubwa, kamera yake ni nzuri, megapixel 50 kama tulivyoelezewa. Kwa hiyo inaweza kuchukua matukio, na kingine kuhusu hii simu inakaa na chaji sana. Inakaa na chaji sana kwa miliampere 5000. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa kuangalia movie, unaweza ukatumia simu hii bila kujali kuhusu chaji, kwa sababu unaweza ukatoka nayo nyumbani ukarudi nayo bado ina chaji. Kwa hiyo ni sifa kubwa ambayo tunaijua wengi wao waliotumia bidhaa za Philips kama pasi na vitu vingine, ni bidhaa ambazo zinadumu kwa muda mrefu na quality yake ni nzuri. Kwa hiyo Watanzania nawakaribisha, hawatajuta kutumia hii simu.
Okay, pokeaje hiyo simu?
Sikia, nimeipokea hivi. Nimeichukua, sijaipokea, nimeichukua. Bwana, mimi naitwa Mwalimu Kapoza ambaye nawajuzaga watu vitu ambavyo hawajui. SS20. Nilizani itakuja na muundo wa pasi vile. Ni simu moja nzuri. Unajua sasa hivi wanaofanya content wamerahisishiwa sana, sio mpaka watu wapate kamera. Mimi nakumbuka kipindi naanza na mwanangu kushuti content, tulianza kushuti na simu tu, kungojeaga kamera. Tukingoja kamera mpaka leo tungekuwa huko, ni mtu wa Tanga mwenzangu angekuwa Tanga mpaka leo. Kwa hiyo yani sasa hivi watu wamerahisishiwa sana. Hii SS20 Philips kwanza ina GB zake kubwa, RAM iko safi 8. Ni simu ambayo ukianza kufanyia shughuli zako, kijana ambaye anajitafuta anataka kufanya content akiitumia Philips hii, hey, mimi nayo mimi sirudishi. Hii sirudishi. Nyepesi, ina kamera kali, itamsogeza kuanza kufanya vitu kuliko kungoja mpaka apate kamera. Alo pale angalia alivyoteseka waandishi wa habari mpaka apate kamera. Sio mchezo. Lakini sasa hivi mnaweza mkaanza na simu ni kali, nyepesi. Philips hamna mtu haijui kampuni ya Philips bwana, ina vitu vyake ni vigumu sana. Gumu. Sasa tumekuja na simu, Mungu wangu. Mtaiona sana kupitia mimi. So tumpokee Philips nyumbani.
Labda Mr. Kapoza, labda unaweza kuelezea ubora wa hiyo kamera, maana ndio habari ya mjini sasa hivi. Content imekuwa nyingi.
Kwa vijana tukiwa maeneo yetu, kamera kali, kamera ina manager yetu unaweza sema afanya kazi kali yako, anajua hii simu.
Ya kamera kama nilivyosema, ya kamera yetu ni megapixel 50, na sio megapixel 50 tu, ni megapixel 50 zenye ubora, kwa sababu unaweza ukaambiwa megapixel 50 lakini ukawa kumbe wameweka megapixel 13.
Kaichambua.
Ni megapixel 50 zenye ubora, unaweza kutoa picha angavu kabisa.
Sasa
Kwa hiyo kwenye upande wa kamera iko vizuri.
kulikodiana.
Waandishi, kuna maswali?
Kama Watanzania wanavyojua, kampuni ambayo iliwahi kufanya vizuri kwenye upande wa simu ni Philips. Kama mnakumbuka ile mishindi ilikuwa ni Philips, na hatukuachia hapo kufanya production ya bidhaa, kwa sababu bado kuna TV za Philips, bado kuna friji, bado kuna kila kitu. Kwa Tanzania mnamo Januari tutaenda kufanya uzinduzi wa duka letu ambalo litakuwa unaweza ukajipatia TV pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo kwa upande wa bidhaa tuna deal na simu, tuna accessories, tuna home appliance. Nikisema home appliance nazungumzia kwenye TV, upande wa TV, friji, pasi na vitu vingine. Kwa hiyo tuna muunganiko wa bidhaa, lakini leo ni siku maudhui kabisa, tumeamua tuje kuzindua Philips Tanzania kwa sababu mzigo unauzika sokoni, lakini tukawa bado hatujafanya uzinduzi rasmi, lakini simu inapatikana sokoni na inafanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuongee na Watanzania ambao hawajafikiwa na habari njema hii ya Philips kwamba sasa hivi kutokana na huu msimu wa Krismasi tumeamua kulaunch simu yetu aina ya Essence 20 ambayo ukinunua pia utapata zawadi ya kupata bando pale pale, au utapata zawadi, tuna zawadi kemkem. Kwa hiyo unapoenda dukani ukiomba Philips utaomba na zawadi pia. Kwa hiyo msimu huu tutakuwa tuna hiyo promotion, lakini Essence 20 ni simu ambayo tumekuja nayo, lakini kuna simu nyingine kama Essence 10 na Omni 10 nazo tuna ziko sokoni. Kwa hiyo Tunadili na tumeanza na simu, lakini baadaye mtakuja kukutana na home appliance ambazo zipo watu wananunua, lakini tutakuja kuzizindua pia. Lakini kwa leo tunazindua hii Essence 20.
Mr. Alex, kwa mkazi aliyopo Kigoma au Mwanza, leo tuna launch Essence 20 Philips.
Ndio.
Anaipataje? Wewe uko Dar es Salaam hapa.
Kwa kila mkoa tuna agents wetu, mawakala wote wako Tanzania nzima. Kwa Mwanza tunapatikana pia, kwa Arusha, Dodoma, Morogoro, nchi nzima tuna maagent. Kwa hiyo simu pia zinapatikana nchi nzima, Mbeya, Arusha, Dodoma, kila kona Philips inapatikana.
Pengine Essence 20 na warranty ili walaji wenu waweze kujua.
Yes, hata kwenye box hapo ukiliangalia vizuri imekuonesha kwa ina warrant na ina service center. Sio kusema kwamba unanunua hii hapa alafu ukishageuka nyuma mwenye duka hakufahamu. Hapana, sisi tunaku guide hata pale utakapokuwa umeshanunua bidhaa hii ina warranty ya miezi 12. Kwa hiyo chochote kitachopata shida kwenye simu yako, tunayo service center ambayo ni huduma ambayo inatolewa baada ya wewe kununua hii simu. Kwa hiyo service center ipo pia na warranty ya simu ipo ni miezi 12.
Na mara nyingi kumekuwa
Na ni swali zuri kabisa. Ni kweli simu ikishazinduliwa hususan kama brandi kubwa kama Philips, watu watajaribu kutoa bidhaa ambazo zina mfanano wa hii simu. Lakini simu yetu kwenye box lake hapa litakuaminisha kwamba hii ni bidhaa original kabisa kutoka Philips Tanzania ambayo ni Europe brand. Naomba tu niwakumbushe watu kwamba hii hapa ni brand ya Europe, sio brand zingine. Kwa hiyo unaweza ukajua ubora ambao nchi za Europe wanauweka kwenye simu. Kwa hiyo ukishapata hii simu ili kujua kama ni original au sio original, kwenye box lako itakuandikia ina warranty wa miezi 12. Kwa hiyo na hauruhusiwi kupeleka kwa fundi au kupeleka wapi. Pindi inapopata shida utawasiliana na service center ambayo inapatikana Msimbazi, Kariakoo kwa Tanzania nzima, lakini tuna branches Mwanza, Arusha na sehemu zingine ambazo unaweza tena ukaipeleka simu yako. Lakini make sure kwamba kwamba hii simu ni original, kwenye box lake imeandikwa kwamba hii ni brand original kutoka, I mean ni bidhaa original kutoka Philips.
Nina maswali.
Ndio.
Swali la kwanza ni kuhusiana na bei. Bei ni shilingi ngapi, watu wafahamu. Lakini pia swali la pili ni namna gani Asamisi hapo, lakini pia jamaa comedy hapo, jinsi ambavyo anaweza kaivalue hiyo Philips. Naamini kitu kimoja, Watanzania tunaamini katika jinsi kinavyotoka kifaa. Mimi naamini katika Philips. Mimi natumia pasi ya Philips mpaka leo haijawahi kupata shida. Kwa kwenye vifaa hamna shida. Kuingiza kwenye soko ili iweze kuwa na thamani, watu waanze kuikimbilia hii simu. Namna gani ambavyo tutaitumia?
Sasa kwa sasa hivi tumeanzisha campaign ambazo kama mtakuwa mnafuatilia, tuna wawakilishi wetu ambao kuna wachache wamekuja Poza leo, kuna wachache wengine hawajapata muda wa kuja, mtawaona katika mitandao. Lakini pia kwenye hususan kwenye swala la mauzo ya Philips, kwanza bei elekezi naomba niitangaze rasmi. Bei elekezi ya kampuni 270,000 kwa hii simu yenye 128 kwa RAM 8. Lakini kwa sababu za kibiashara watu wengine wanaweza kupa bei, lakini bei elekezi ni hii hapa. Na kitu kingine kuhusiana, uliuliza swali la mwisho ilikuwaje? Sorry.
The way ambavyo tutaenda kuipa value kwa watu.
Value, tunajua kabisa Philips ina value tayari kama Philips kwa kuwa ya thamani na kuwa ya kudumu, lakini pia hizi simu tumezipa thamani kwanza katika kuhakikisha mlaji anafaidika, kwa sababu tukikwambia ina 128 RAM 8 ni kweli 128 RAM 8 na processor inafanya vizuri kama mnavyoona, nimeiwasha kwa kutumia muda mfupi tu, processor yake ni nzuri. Kwa sababu hizi simu zimeanza kuingia sokoni mwaka huu, kwa hiyo tumeshapata feedback za wateja kwamba simu ni nzuri na tumeshauza takriban pieces 100,000 toka tumeanza kuziuza. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi rasmi, lakini simu iko tayari sokoni na ina ubora wa hali ya juu, lakini tumeenda mbali zaidi ili kuhakikisha mlaji au mtumiaji wa simu anakuwa analindwa kwa sababu ya kuwa na service center. Kwa hiyo ukiitumia Ukiona kama inaleta shida, kuna service center, na ukinunua usiogope kwamba hii ikiharibika nitapeleka wapi, ipo. Kwa hiyo tunafanya kila njia ya kuhakikisha kwamba bidhaa yetu value yake inakuwa maintained sokoni.